Hiki kikosi cha Yanga msimu huu ni kucheza jirani na feni, inakausha maji, sio jambo dogo. Kule G huku Maxi unampata Mzize, Dickson, Aziz, Stefan, mezesha sindano upande wa pili kule juu ni hatari sana. Sasa ukiangalia usajili waliofanya msimu huu, licha kumekuwa na mazungumzo mengi ambayo kiuhalisia yanapoteza ukweli. Huwezi kusema hizi timu zinasajili kwa kubabaisha. Hizi timu zimetengeneza rekodi msimu huu. Yanga na Simba wote hao wanacheza fainali, wanacheza robo fainali za klabu bingwa. Wakati uko nyuma sajili zote ambazo mnazikosoa na wengine mlikuwa kwenye timu kwa hizi timu kucheza hizo hatua. Kwa lazima watu waheshimu kinachofanyika. Lakini kikosi cha Yanga usajili wake ni kucheza jirani na feni, inakausha maji kwa namna ambavyo nakitazama msimu huu na hiki ambacho nakiona, kwa sababu kama una Max Pacome anakuwa nje, Mzize una G pembeni, hapa katikati yule South Africa, huko kwenye beki, kwenye fullback kuna yule, unaona timu yao ilivyo, Dickson Job Baka wote ndani, lakini nje huko unaona kabisa pia bado ni kitanda cha 6 kwa 6 ambako unachagua sehemu ya kulala. Nje kuna selections, ndani kuna selections. Hii ndio kucheza jirani na feni na kausha maji. Kwa kweli ni moja ya timu ambayo unaitazama itakuwa ya mijadala tena baada ya ukimya muda mrefu. Walianza tu kubonyeza button ya kwanza wakajadiliwa vijana wale, lakini nafikiri kuanzia leo na hiki kinachoonekana na usajili naouona ni kucheza jirani na feni na kausha maji kwa kweli. Kikosi chenu sio hatari, ni balaa. Tusubiri tuone, lakini lazima tukubali kwamba ni mabadiliko makubwa kuleta wachezaji ambao ni spotlight signing, wana profiles zinazoonekana, sio kupuuza. Alafu wachezaji ambao tunaamini hatuwezi kuwasajili wanaanza kusajiliwa katika timu zetu katika kipindi cha dirisha la ushindani, sio kitu kidogo.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli na mambo si rahisi kama unavyodhani. Shughuli ni nzito uliyoyasikia, basi anabaki kuwa hivyo hivyo kama ulivyoyasikia. Bwana, rasmi taarifa hii tulikupatia kama si wiki mbili basi wiki moja iliyopita juu ya Justice kujiunga na klabu ya Yanga. Mengi yalizungumzwa, huenda na wewe unaotazama ulihisi kama utani, lakini ndio hivyo tena, usiku wa deni ya ukawii kucha. Sasa ziko taarifa nyingi za kumuhusu juu ya dili lake. Nikwambie tu ya kwamba kabla tujazungumza nikupatie japo kidogo taarifa njema kutokea pale pale Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Bati zetu ni original na hazipauki wala hazishiki kutu, na ndio maana tumezingatia ubora kweli kweli na tunatamba kwa ajili ya ubora. Wale wenye hofu, wateja wengi wakipiga simu bwana, wana hofu ya kusafirishiwa. Bwana vipi bwana, eleza mzigo. Basi sikiliza, nikurahisishie kazi, nipigie mimi Sisco moja kwa moja nikuhudumie na nikupeleke kiwandani, ama utatuma fedha nikutumie mzigo, lakini kwa sababu unaonekana mimi niko tayari kubeba dhamana hiyo, nipigie kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044 0782, andika vizuri, 055 044. Karibu kiwandani tufanye biashara kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Wateja wengi wamekuwa na hofu, lakini kazi hii ni ya muda mrefu na tunaendelea kutuma wenzio wananufaika. Hatuchague, hatubagui yoyote yule ambaye tunafanya naye biashara, basi tunafanya naye kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Justice
Figueiredo.
Steven Mapunda Garincha.
Yeah.
Uko vizuri kaka?
Yeah, mimi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki.
Yaani namshukuru aliye juu.
Na mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Swadakta.
Waswadakta.
Kwa sababu unaweza kulalamika una viatu.
Kuna wengine hawana miguu na hawalalamiki, wanamshukuru aliye juu.
Kabisa.
Sasa Steven Mapunda, Taarifa za ndani kweli kweli zikufikia kwamba deal done, Yanga amekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kati wa Chippa United ya pale South Africa.
Naam.
Mwamba huyu anaitwa Justice mwenye umri wa miaka 27.
Ndio.
Huyu jamaa bwana ana miaka 27, tafsiri yake amezaliwa mwaka 90
Na nane.
Na tisa. 99.
Yeah, sawa, sawa.
Amezaliwa 99 Justice. Amesaini mkataba wa miaka miwili rasmi kabisa ndani ya klabu ya Yanga. Yanga wamemnunua nyota huyu. Umeona vizuri? Kwa sababu walibakiza mkataba mwaka mmoja na timu yake ya Chippa United.
Ndio. United, yeah.
Hapa Yanga wanaposema wametumia fedha, ieleweke wametumia nini?
Hela.
Fedha, yeah.
Wamevunja mkataba wa mwaka mmoja na kumnunua mchezaji kutokea kwenye timu za Afrika Kusini si jambo dogo. Ile ni Ulaya baba. Unipata uzuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapa watu waheshimu viongozi wa klabu ya Yanga, wamefanya jambo kubwa kweli kweli. Sasa Justice huyu rasmi ni mchezaji wa klabu Tia maneno.
ya Young Africans. Chambua. Hatari sana.
Justice ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Steven Mapunda, chambua.
Of course, yes. Mimi kwangu mimi nitafurahi sana nikimwangalia Justice kwa maana ya kwamba namna ambavyo anacheza, nitamuhusisha na mchezaji gani, nitafanisha na mchezaji gani ambaye amewahi kupita Young Africans. Kama unavyofahamu kwa sasa Prince Mpumelelo Dube hayupo ndani ya kikosi cha Young Africans.
Very sure.
Na ukimwangalia Clement Waridi Mzize yupo kwa sasa, lakini hayuko timamu sana. Kwa hiyo ukimwangalia Clement Mzize, ukimwangalia na Prince Dube, unaweza ukasema kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wanacheza aina za kufanana, wana sifa ya kucheza kutokea pembeni, kutengeneza link up kati ya eneo la mwisho na viungo wachezeshaji, lakini pia wana uwezo pia kusimama kama center forward ambayo kwa sasa hivi Young Africans wanasafa kuweza kupata mbadala ambaye ameweza kuficha gap lilo la Prince Dube. Kwa hiyo moja kwa moja uongozi wa Young Africans umekwenda Eswatini na kwenda kuinasa saini ya mchezaji huyu Justice John Paul Figueiredo, ambaye huyu bwana ukimwangalia ni mchezaji ambaye katika maisha yake akiwa pale nchini Afrika Kusini, ukichukua jumla ya mechi ambazo amecheza kutumikia timu ya taifa na mechi ambazo amecheza akiwa na klabu ya Chippa United, unapata jumla ya mechi 198 ambazo ameshazicheza. Na ukiangalia katika mechi hizo ambazo amecheza, magoli ambayo ameweza kufunga paka hivi sasa amefunga magoli 26. Lakini ukija kuangalia katika mwaka wa mashindano akiwa Chippa pale amecheza mechi 26. Katika mechi 26 bwana Cisco ameanza mechi 19 na mechi 7 ametokea akiwa sabu, amecheza mechi 7. Kwa hiyo ukiangalia katika hizo mechi zote ambazo amecheza, magoli ambayo ameyafunga ni magoli 2 peke yake. Na assist ambazo ametoa ni assist 5, amehusika kwenye magoli 7. Sasa watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hizi namba ambazo wanaziona kwamba katika mechi 26 anafunga goli 2, anatoa assist 5, jumla amehusika kwenye magoli 7. Inakuwaje Young Africans wanamchukua huyu na kwenda kumtumia? Umeelewa vizuri?
Yes.
Wakati huo pia wanasahau kwamba Young Africans ndiyo klabu ambayo inaongoza kutengeneza chansi nyingi kuliko timu zote zinazoshiriki NBC Premier League. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Na ukiangalia Young Africans hakufanikiwa kwenda robo finali, lakini katika kundi lake yeye ndio timu ambayo imeweza kutengeneza nafasi nyingi kuliko Al Ahly, kuliko FAR Rabat ambao walifuzu kwenda hatua ya robo finali. So umeelewa vizuri eh?
Yes.
Lakini pia ukiangalia Young Africans ndio klabu ambayo ilimaliza msimu ikiwa imeruhusu magoli machache na ikiwa imeshinda magoli mengi, ikiwa imetoa namba kubwa ya wachezaji ambao wamehusika kwenye magoli. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo ina maana kwamba kwa uwezo aliokuwa nao Justice John Paul Figueiredo, ukimwangalia akija kujiunga na Young Africans, akija kuungana na kina Maxi Mpia Nzengeli, wakina Mudathiri Yahaya Basi, akija kukutana na kina Duke Oga Abuya, inamaanisha kwamba kwa nafasi ambazo wanazitengeneza Young Africans, yeye itakuwa ni sehemu yake nzuri zaidi ambayo ya kuweza kutengeneza maisha mapya akiwa ndani ya Young Africans. Na Young Africans sio mara ya kwanza kutengeneza ufalme wa mtu ambaye hakuwahi kuonekana. Yaani kutoka hakuna lolote na kuwa mtu fulani. Rudi kwa Fiston Kalala Mayele, anakuja Young Africans. Ni mshambuliaji ambaye hata mashabiki wengi, wachambuzi wengi tulimtem kwamba yeye ni mbadala wa kuja kusaidiana. Yaani yeye ni supporter wa elite ya Ebeneza Makambo. Ebeneza Makambo anakuja Tanzania kwa mara ya pili akiwa Nasreddine Nabi ni kocha mkuu, akiwa yeye kama mshambuliaji kinara, na tulimtemu kwamba yeye ndo atakuwa mshambuliaji namba 1, backup wake atakuwa Fiston Kalala Mayele. Lakini story ilikuja kubadilika, Mayele anaondoka Young Africans akiwa mfalme, Na mpaka leo hii ukizungumza kuhusu Mayele ndani ya Young Africans, hakuna ambaye atamani kumuona Mayele akiwa ndani ya viunga vya Young Africans, lakini historia yake hapo nyuma haikuwa historia ya kutisha. Kwa hiyo inategemeana na mchezaji, talent aliyokuwa nayo na namna ambavyo anaweza kutengeneza chances. Ukiangalia yeye binafsi akiwa Chippa United pale, chance ambazo ameweza kuzicreate yeye kama yeye ni chance zaidi ya chance 5 ambazo ameweza kuzicreate, lakini pia yeye mwenyewe binafsi pia ameweza kuhusika kwenye magoli 7 katika msimu. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba na Chippa kwa sasa hivi sio Chippa United ile ambayo watu walizoea kuiona ikiwa kusini mwa Afrika ikiwa ina perform. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kuisaidia Young Africans, na kikubwa ambacho unakuja kukiona kinakuwa kinaleta mwangaza wa kijani ndani ya klabu ya Young Africans. Kocha mwenyewe ameweza kumpendekeza mchezaji huyu kwa sababu ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri. Kwa hiyo anajua nibonyeze batani ipi ili iweze kuwaka, nibonyeze batani ipi ili iweze kuzima, kwa sababu anasema kwenye kupuliza kuna kupuliza mara mbili, kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili
Kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili izime. Je, unapuliza ili ifanyaje, Steven Mapunda?
Yes, kwa hiyo hiyo batani yote ipo kwa kocha Manqoba Ngwiti ambaye yeye atakuja kutueleza namna gani anakwenda kubonyeza batani hiyo.
Yes. Ngwiti Bana, wewe unapuliza ili ifanyaje? Manqoba Ngwiti yeye anakuambia anapuliza ili wake.
Yeah.
Yanga wakimbizane moto wake. Manqoba wewe. Wala kocha Manqoba Ngwiti unawaua watu.
Yeah.
Manqoba unawaua watu, Manqoba Ngwiti. Wala hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba hapa studio, lakini taarifa hizi pia zitaendelea kukupatia uhakika kama utaendelea kutuamini. Cha kufanya ni kitu kimoja, usiwe mbali na peji zetu, endelea kunyapia nyapia, kupitia pitia, ili uendelee kupata taarifa nzuri bora na bomba za michezo na burudani kutokea kwetu. Mimi sina la ziada, jina langu naitwa Cisco Mwamba kweli kweli, kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari, lakini bila kusahau Steven Mapunda Garincha. Yupo hapa na yeye ndio amekujuza na kupatia madini. Diego Mashuhuri nyuma ya kamera. Kwa pamoja tuna la ziada, tunasema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.
Masalam.